Minne ya Dr. Mwinyi, barabara oye! Wilaya Kati oye! Mkoa wa Kusini oye! Nani kama Dr. Mwinyi? Nani kama Dr. Samia? Miaka minne kama, miaka minne kama. Oye!
Oye, hakuna, hakuna.
Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Mwinyi? CCM oye!
Oye,
Miaka minne ni kama 400. Miaka minne, miaka minne, miaka minne.
kama 400, kama 400, kama 400, hakuna.
Nani kama Dr. Hussein? Asanteni sana ndugu wanahabari, wananchi wote ambao tumeungana siku ya leo pamoja na wasikilizaji waliokuwepo katika maeneo mbalimbali. Jina langu naitwa Mohamed Andrea Jonathan, kama nilivyotambulishwa ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Unguja. Kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo la Disemba 2022, katiba ya mwaka 1977. Dr. Mwinyi oye! Dr. Mwinyi oye! Hivyo basi, kwa muktadha huo, kama tunavyotambua, ikiwa kwamba kiongozi anafanya vizuri, basi kuna haja na kuna ulazima wa kwenda kumsemea na kuyazungumza yale yote ambayo anatufanyia katika taifa letu ama katika jamii yetu. Hivyo basi, bila kusahau tukumbuke kwamba kesho tarehe 2 mwezi wa 11 2024, rais wetu atakwenda kutimiza miaka yake minne ya uongozi wake, na ndio maana tunasema miaka minne ni kama 400. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Kwa sababu amefanya mambo makubwa kweli kweli ndani ya taifa la Zanzibar, lakini kwa mujibu wa utaratibu nitakwenda kuzungumzia baadhi yake katika mkoa wetu wa Kusini Unguja. Pamoja na mambo mengine, tukisema tuweze kuzungumza masuala haya ni mengi, ila tutakwenda kugusia katika sekta hizi zifuatazo. Jambo la kwanza, katika sekta ya afya, Mheshimiwa Rais ametufanyia makubwa, lakini kuna sekta ya maji, kuna sekta ya barabara, kuna sekta ya elimu, kuna sekta ya ulinzi na usalama. Kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi kama nilivyokueleza, lakini kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, ilani ndiyo mkataba wa serikali ama mkataba wa chama na wananchi wake. Ina maana Rais wa Zanzibar ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ameitekeleza ilani hii kwa kishindo ndani ya miaka hii minne. Dr. Mwinyi oye!
Oye,
Tukianza katika sekta ya afya, kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika ibara ya 186, rais wetu ndani ya miaka minne ametufanyia mambo makubwa sana katika sekta ya afya. Tunaona tuna hospitali za wilaya zimejengwa katika mkoa wetu wa Kusini Unguja, tunayo hospitali ya Mwirapongwe, tunayo hospitali ya Kitogani ambayo imejengwa ndani ya mkoa wa Kusini Unguja na kuweza kuwasaidia wananchi katika masuala mbalimbali ya kiafya. Lakini pia hii leo tumeona pale Tunguu kuna kituo cha kisasa chenye takriban wastani wa bilioni 3.6 ambacho kinaendelea kujengwa kwa lengo la kupunguza mlimbukano wa wananchi au mkururu wa wananchi katika kupata huduma za afya. Ina maana haya ni mambo makubwa katika sekta ya afya rais wetu ameweza kutufanyia kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi na taifa kwa ujumla. Lakini pia katika sekta ya maji, nadhani tumeona tuna matangi makubwa ya kisasa ambayo yanaweza kutoa huduma ya maji. Wazungu kuna msemo wanaosema, wanasema kwamba water is life, without water no life. So water is very important for our community, water is everything for our life. Si ndio? Hivyo basi kwa muktadha huo rais ameliona hilo. Leo hii tuna matangi ya kisasa. Tuna tangi lipo Mgeni Haji, tuna tangi la maji lipo Unguja Ukuu lenye uwezo wa kubeba lita milioni 1. Kuna tangi jingine lipo Bambi. Haya matangi yote yanakwenda kurahisisha huduma za upatikanaji wa huduma ya maji kwa wananchi wetu, lakini pia kwenda kufungua milango ya kuimarisha huduma za masuala ya kilimo na sekta nyingine mbalimbali ambazo wananchi ni muhimu kwa wao kuweza kuzipata. Hivyo basi, ukiliangalia swala la maji limeweza kuzungumzwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara 186 ya mwaka 2020-2025 imezungumza namna gani SMZ itaelekezwa katika kuhakikisha kwamba inaimarisha huduma za upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi wake. Nani kama Dr. Mwinyi? Nani kama Dr.
hakuna, hakuna.
Mwinyi? Ni mambo makubwa ameweza kutufanyia. Lakini pia kuna swala la ujenzi wa barabara.
Ndugu wanahabari, kama unavyofahamu, ili masuala ya maendeleo yapatikane, miundombinu ya barabara lazima iwe imara. Tukianzia na barabara hii ya Miwani, Rais ameiona na katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani katika ibara ya 165, ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi 2025 imeelekeza kwa kwamba serikali itaelekezwa kuhakikisha kwamba tunapata miundombinu bora na barabara zenye hali ya juu. Rais ameliona. Leo hii Miwani, wananchi wa Miwani, Kiboje na sehemu nyingine wanakwenda kupata barabara ya kisasa. Mainjinia wapo hapa, wafanyakazi wapo hapa, na sisi wenyewe tumeweza kujionea. Hii ni kudhihirisha wazi kwamba Rais wa Zanzibar ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM Taifa, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi yuko tayari kwa moyo wote, kwa jasho, kwa kumwaga jasho kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Zanzibar wakiwemo wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja wanapata maendeleo usiku na mchana. Tuna kila haja, tuna kila jitihada, tuna kila namna ya kuona namna gani rais wetu tunaendelea kumuunga mkono na kumpigania kuhakikisha kwamba anaendelea kutuendelea maendeleo wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja na Zanzibar kwa ujumla. Lakini pia tumeweza kuona hivi karibuni ameweza kutufungulia barabara ya kisasa yenye urefu wa kilomita 24.8 ya Jozani Charawe Ukongoroni, barabara nzuri kabisa kiasi kwamba fursa za utalii zinakwenda kufunguka. Masuala mbalimbali ya kimaendeleo yanaenda kufunguliwa. Tukiachana na hapo, rais wetu wa Zanzibar hakusahau katika sekta ya elimu. Sekta ya elimu kusema ule kweli imeweza kuimarika kwa hali na mali. Imeelezwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Leo hii tunaona wanafunzi wetu wanapata mikopo ambayo inawezesha wao kuweza kupata elimu katika mazingira bora. Wanafunzi wanaosoma ngazi ya diploma katika vyuo vyetu vilivyokuwa ndani ya mkoa wa Kusini Unguja na Zanzibar kwa ujumla wanaendelea kunufaika na mikopo hii ambayo rais ameona kilio chao akasema wacha atekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kishindo kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo makubwa. Lakini wananchi kwa pamoja na waandishi wa habari lazima tutambue kwa kwamba bila ya amani, ulinzi na usalama hakuna maendeleo. Nadhani sisi wenyewe ni mashahidi. Rais wetu tunamuona usiku na mchana anahutubia swala zima la amani, kwa sababu amani ndio msingi wa maendeleo. Na katika ilani ya Chama cha Mapinduzi swala la amani limezungumzwa kwa kina, naye rais wetu kila siku anatuhimiza katika swala la ulinzi, usalama, lakini pia katika masuala ya amani. Bila ya amani hatuwezi kujenga barabara. Bila ya amani hatuwezi kupata utalii. Bila ya amani hatuwezi kuimarisha huduma ya kiuchumi. Bila ya amani watoto wetu hawezi kwenda shule. Bila ya amani hatuwezi kuwa na amani, kuwa na utulivu katika nafsi zetu, katika jamii zetu. Ina maana rais ameyaona hayo na akasema sasa hapana, wacha tuendelee kudumisha amani. Nami nitoe wito kwa wananchi wenzangu wa mkoa wa Kusini Unguja, tuendelee kumuunga rais wetu wa Zanzibar ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, kuhakikisha kwamba tunatunza amani, tunatunza utulivu katika maeneo yetu ili apate nguvu zaidi ya kutuletea maendeleo usiku na mchana. Ndio maana tunasema miaka 4 kama 400, kwa sababu kuna mambo mengi rais wetu ametufanyia katika mkoa wetu wa Kusini Unguja na Zanzibar kwa ujumla. Lakini pia ndugu wananchi, tutambue kwa kwamba tuna wajibu wa kumtetea pia na kumlinda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, naye anafanya kazi kubwa ya kupigania, ya kuhakikisha Watanzania kwa ujumla ikiwemo Zanzibar na mkoa wa Kusini Unguja tunapata maendeleo makubwa usiku na mchana kwa maslahi ya wananchi wake, kwa maslahi ya taifa la Zanzibar. Hivyo basi, mara baada ya kusema hayo, labda nitoe dokezo tu kidogo. Kuna watu wengi wamekuwa wanauliza, tunaposema mitano tena tunamaanisha nini? Tunaposema mitano tena kwa Dr. Mwinyi, mitano tena kwa Dr. Samia, maana yake tumeridhishwa na kazi zao nzuri za maendeleo zilizofanywa za kuwaletea maendeleo wananchi wao. Ina maana tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu, na ikifika 2025 tuoneshe mstari wa mbele kujitokeza kwenda kufanya nini? Kushiriki katika uchaguzi mkuu kwa maslahi mapana ya taifa letu. Tunapenda kusema kwamba asanteni sana kwa kutusikiliza. Mungu awabariki sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Jina langu Mhandisi Cosmas Masolwa, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa wakala wa barabara ambaye pia tunasimamia mradi huu. Karibuni katika kwenye mradi huu wa ujenzi wa barabara kutoka Mdo Kizimbani Miwani mpaka Kiboje, yenye urefu wa kilomita 7.225 ambao ni moja ya barabara ambazo zilikuwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa awamu tofauti, lakini awamu hii ya 8 imetekeleza. Ujenzi wa barabara huyu ulianza tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka huu baada ya Mheshimiwa Waziri wetu Dr. Halidi kuzindua. Mradi huu unatarajiwa kukamilika miezi 7 kuanzia ulipoanza, na gharama yake ni dola za Kimarekani 6,265,664. Kwanza barabara hii kwanza ni muhimu sana, yaani ni moja ya mikakati, ukiachia sio kutekeleza nini agizo tu la chama, lakini mikakati ya wizara yenyewe kwamba inajumuisha vijiji vingi ambavyo vina potential kulima na nini. Moja inaanzia Mndo, lakini unakwenda pale Kizimbani, unakuja hapa Kinwa Miguu, sivyo wanaita hapa Magereza, Miwani hapa tulipo mpaka Kiboje na vingine vya katikati ambao sivijui, lakini ni vijiji ambao kama tunaona ni vya vinashughulika na harakati nyingi za kilimo, lakini pia na spice. Kwa sasa hivi watalii wanaweza kaja, kuna maeneo huko yamefungika, lakini wanaweza kaja kwa ajili ya spice. Utekelezaji wake uko kwenye 22% kwa sababu na mwezi mmoja tu, na mkandarasi anajitahidi, na tunaamini ifikapo March atakuwa ameshaweka lami sehemu ya barabara.
Kwa majina naitwa Alawi Suleiman Saidi, ni msimamizi wa huduma za afya katika wilaya, ikiwa nipo hapa kama kaimu DMO ama daktari dhamana wa wilaya. Mradi wetu huu ni maendeleo na mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Mwinyi. Mradi huu unasimamiwa na Wizara ya Afya na mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 3.6. Ujenzi huu umeanza 2024 Mei na tunakadiria kwamba utamalizwa ndani ya kipindi cha 2025 Mei, ambao una ghorofa mbili na pia vile vile utahudumia wakazi wa shehia hii, na inakisiwa kuwa ni wakazi 16,000 ambao wanapata huduma katika kituo hichi. Na kituo kulingana na kasi ya Dr. Mwinyi kuona kwamba kituo chetu tulichokuwa nacho katika shehia yetu hakitoshelezi kikiwa katika level ya dispensary, kwa hiyo ameamua kutujengea kituo ambacho chenye level ya health center ambacho kitatoa huduma mbalimbali zikiwemo za uzazi, masuala ultrasound, masuala ya x-ray pamoja na dental ama meno na huduma nyinginezo ambazo zinapatikana kwa wagonjwa.
Naitwa Salum Mohamed Abubakar, mkurugenzi Baraza la Mji Kati. Katika kuadhimisha miaka 4 toka ingie madarakani Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, kama Baraza la Mji tumeshuhudia maendeleo makubwa katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta za kijamii, elimu, maji na afya. Na leo hapa tuko kuangalia maendeleo katika sekta ya afya. Sisi kama Baraza la Mji tuna wadi zetu tofauti, wadi zetu 8, lakini katika wadi zote hizo wadi ya Tunguu ndio wadi yetu kubwa kabisa kwa maana ya wingi wa watu. Ina wakazi jumla ya wakazi 26,433, lakini ndio wadi pekee ambayo ina sifa za kimji na ndiyo wadi ambayo inaongoza kwa uhamiaji wa watu, lakini pia ndio wadi ambayo ina maeneo ya makazi ambayo yamepangwa kimiji. Vile vile wadi yetu hii ina taasisi mbalimbali za kiserikali na ambazo si za kiserikali. Kwa hiyo Dr. Hussein Ali Mwinyi rais wetu ameona umuhimu wa kuongeza huduma za afya katika wadi yetu hii. Nampongeza sana kwa kutujengea kituo chetu hichi ambacho ni kikubwa, kitaweza kuendana na kasi ya uhamiaji, lakini kuendana na kasi ya maendeleo ya wadi yetu hii. Wilaya ya Kati katika awamu hii tumepata hospitali kubwa ya wilaya ambayo mwanzoni ilikuwa haipo, Mwera Pongwe, ambayo tayari inatoa huduma. Sambamba na hilo, tunapata kituo hicho ambacho kimeanza kujengwa hivi karibuni, tunategemea mwakani tutakifungua rasmi. Kwa hiyo tatizo la matibabu au huduma za afya Kwa wananchi wetu, wadi hii itapungua baada ya kwenda katika maeneo mengine mbali, watapata huduma hizo karibuni.
Oye!
Tunguu oye!
Oye!
Nani kama Dokta Mwinyi?
Hakuna, hakuna. Kwa jina naitwa Abdalla Mohamed Vuai, ni mwenyekiti wa wazazi tawi la Tunguu, na vile vile ni mjumbe watu 20 wa mkoa wa Kusini wa wazee. Mimi kwa izini yangu na izini ya mkoa wangu, Bwana Dr. Mwinyi hakuna watu alivyotufanyia hapa Tunguu tunavyoyaona haya mambo, na mkoa mzima na nchi nzima alivyokuwa Bwana Mwinyi hajatokea mpaka kuanzia leo. Leo hii nasema mimi hapa kwa jina langu Abdalla Mohamed Vuai, Bwana Mwinyi hakuna wala hatotokea tena kwa muda wa miaka 50 inakuja mbele. Na kuanzia hivi sasa Bwana Mwinyi hana mpinzani isipokuwa yeye mwenyewe tu kwa miaka yake 30 mbele iliyobakia mbele. Amalize.
Utekelezaji oye!
Oye!
Dokta Mwinyi mitano tena!
Oye! Na
CCM oye!
oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Haya.
Hayo ndiyo mambo ya Dokta Mwinyi, hayana mzaha kama anavyoelezea katibu wetu mwenyekiti wa wazazi wa wadi hii.
Haya. Haya.
CCM hoye!
Oye!
Tunguu oye!
Oye!
CCM oye! Kwa majina naitwa Sumaiya Badru Ali, ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Taifa SUZA. Katika kusherehekea miaka 4 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sisi wasomi tumefaidika kwa kiwango kikubwa. Kama ni wanafunzi wa diploma, tumeweza kupatiwa mkopo, kitu ambacho nyuma kilikuwa hakipo. Tunapenda kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutufanyia mambo mema ambayo hatukutegemea hapo kabla. Lakini pia kwa wenzetu wa degree wameweza kufanikiwa kuongezewa kima kikubwa cha pesa ambacho mwanzo ilikuwa ni shida kwao. Tunakushukuru sana, kazi iendelee.
Miaka 4 ya Dr. Mwinyi kama 400. Miaka 4 ya Dr. Mwinyi, miaka 4 ya Dr. Mwinyi, miaka 4 ya Dr. Mwinyi, barabara oye!